Lakini nataka nikwambie, wewe ukijiona ni mzembe katika mambo ya ibada na mambo ya kheri, fahamu adhunubu sababun adhimun lilhilmani fi taat. Jua tu hivyo kwamba madhambi, unaweza kujiona uko safi, lakini fahamu kwamba madhambi ni sababu kubwa sana inayomzuia mtu kutekeleza mambo ya taa. Wewe unaweza kufanya wewe kila unapojitahidi huwezi. Ukifika hivi usema ngoja nisome juzuu moja hapa, kila unapojitahidi huwezi. Kuna madhambi unayafanya wewe yanakuzuia, yanakupa uzembe. Tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unapojitahidi, ngoja nisimame leo usiku huu, nitakunywa kahawa, nitafanya hivi, nisimame usiku wote. Ukisimama rakaa mbili tu tayari huwezi tena, umeshachoka. Kuna madhambi unayafanya yanakunyong'onyeza wewe. Sasa njia muhimu ya kufanya kabla ya kuelekea kwenye ibadat, hakikisha unakithirisha tauba kwa yale madhambi unayoyajua na usiyoyajua. Muombe msamaha Allah, juta kwa ulioyafanya, azimia kwamba hutarudia tena, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.